Unadhani unaweza kuondoka na hiyo hazina mahali popote pale? Unajidanganya sana Sailata. Naomba ulete hiyo hazina mikononi mwangu haraka sana, kabla sijakufanya kitu kibaya.
Sio rahisi hivyo mwana wa Mazinda. Katika hili nimezamilia vita. Kwa yeyote yule atakayesubutu kupita katika njia yangu, sitomwacha salama.
Owe mbwa, nani hakanda unatina? Una tungo nzuri na mashairi ya hofu, lakini ni kwa watu waoga, lakini sio kwa mtu kama mimi King, mwana wa Mazinde. Sipo hapa kwa ajili ya kuongea na mtu mkaidi na mjeuri kama wewe. Acha nikufundishe ni namna gani ninavyowanyoosha watu wajeuri kama wewe. Uwe mbwa, nani hakanda unatina? Akaa mbali na hii hazina, la sivyo utaumia Sailata. Hupaswi kuwa karibu na hii hazina hata mara moja, zaidi ya OREPHA peke yake.
Msidole, hili halijaisha na kuahidi nitarudi, na nikirudi lazima nikumalize.
Najua umeondoka lakini sio kwa amani, na najua haijaishia hapa Sailata, lakini nipo tayari kusubiri ujio wako mpya, ila sio kwa King. Hata uje kivyovyote vile, bado huwezi kufua dafu mbele yangu. Wewe mbwa. Nguvu hii ni zawadi kutoka kwa mababu na mababu, kutoka kwa miungu yetu ya Uzinda. Uzinda ni wa Mkulu. Natakiwa kusafirisha kwa mtu mmoja tu ambaye ni mtu sahihi na mmiliki wa nguvu hii. OREPHA, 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 OREPHA.
Vipi? Mbona umepiga mawe kiasi hicho? Kuna tatizo?
Nahisi itakuwa moto ndoto mbaya sana.
Pole anko, usiogope.
Haitajirudia tena ndoto mbaya, sawa?
Lakini anko, naogopa sana tena sana.
Usiogope, haitajirudia tena. Kwanza ulikumbuka kuomba dua kabla hujalala?
Hapana.
Basi ndio maana ndoto mbaya zinakujia. Haya, lala, na hakuna kitu kibaya chochote utakachokiona. Sawa mama?
Sawa anko.
Orepa, mtoto wa nuru.
Umenistua kidogo. Hebu siku nyingine uache kucheza michezo ya kijinga kama hii.
Pole anko, nilikuwa nataka nikuchemshe akili tu.
Utakuja kuniua wewe. Sasa mimi natoka naelekea kazini. Tutaonana baadaye, sawa?
Lakini anko, vipi kuhusu lile swala la mimi kwenda shule? Mwenzio anapenda kusoma.
Usijali. Nadhani naliweka sawa. Kwa hiyo muda si mrefu jiandae kwenda shule, sawa?
Wow anko, asante.
Usijali. Kama mimi nipo, basi kila kitu ambacho unachokihitaji utakipata. Sawa?
Naona mtu na mjomba wake mnadumisha upendo kwa kumbato zito.
Yeah, si unajua tena tunako haka haka. Kwa hiyo nathamini sana uwepo wa OREPHA, sababu kila ninapomuona nauona uwepo wa dada yangu.
Hongereni.
Sawa, acha basi mimi niondoke. Baadaye.
Yupo hapa anaokoa.
Jamani, huyu binti ana shida gani? Yaani usafi hajafanya mpaka sasa hivi na mazingira. We Feti! Feti! Hivi wewe mbona mvivu sana? Nakuuliza unanikalia kimya. Una kiburi, si ndio? Sasa kama kazi imekushinda, naomba nikupe pesa yako nikurudishe kijijini mapema.
Hapana dada, sio hivyo.
Ila nini kama sio hivyo?
Nimeamka najisikia vibaya sana leo dada, na ndio maana unaona mazingira yako hivyo, wala kuto kufanya kitu chochote kile.
Oh, kwa hiyo taarifa ulimpa nani kama unaumwa?
Hapana, sijampa mtu yoyote yule.
Kwa hiyo maana yake unanidanganya uumwa.
Hapana dada, naumwa.
Mbona mazingira hujafanya? Tayari.
We mama we. Asubuhi asubuhi tu makelele mpaka mtaa saba huko nakusikia wewe. Hebu punguza basi.
Ah, shoga yangu. Ananikera sana huyu binti. Yaani wewe fikiria mpaka sasa hivi asubuhi kumekucha mapema hii. Mtu amelala tu hajafanya usafi wote hapa ndani. Unategemea nini? Nikae kimya? Aku mimi siwezi.
Tuachane na hayo udugu. Vipi mguu wa kutoka?
Ndiyo, nilikuwa natoka. Huyu ndo kaniweka hapa, wala usingenikuta.
Afadhali, maana na jambo nyeti sana nataka tuongee.
Kurudi ndani uongo. Hapa cha kufanya twende tukaongee mbele kwa mbele.
Hakuna shida, twende.
Wewe naondoka. Ole wako nikute hujafanya chochote.
OREPHA, mtoto wa nuru, yupo hapa nasi, anaangaza.
Nyie hamna kazi za kufanya mpaka mnafanya kazi za kuibia watu au?
Wewe Kilikuu, mshenzi kweli wewe. Unataka kuchapwa? Ah, kwenda nyumbani ukatumwe vitunguu na nyanya sasa hivi.
Oa kaka, atupotezea muda, utumwe ndege wetu.
Serere hu, serere hu.
Nawapa onyo, msiendelee kumfuatilia huyu mtu, mtakufa. Ondokeni hapa.
Kweli hili swali linaninyima amani sana rafiki yangu. Yaani moyo wangu una wasiwasi mno, na nahisi muda wote yule baba anaweza kuniacha, kisa tu simpatie mtoto, na upendo wangu wote kahamishia kwa yule mtoto wa dada yake.
Kweli hiyo mbaya, lakini mimi nadhani bado tuna nafasi ya kufanya. Kama mpaka sasa hajaanza kuonyesha ubaya wowote, ni bora tumuendelee kwa mganga mapema kumfumba akili, kisha baada ya hapo tuangalie namna nyingine ya kufanya.
Kwa mganga? Mimi mambo na waganga wapi na wapi?
Kuhusu waganga niachie mimi, hilo nalimudu. Hakuna mganga dai sio mjua.
Hapo tu ninapokupendea udugu wangu. Sawa, haina shida. Kwa hiyo lini sasa?
Sasa hivi niko busy, nitakwambia lakini.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe.
Ujio wako unaonekana sio amani kabisa katika nyumba yangu. Niambie, nini unataka?
Sina shida ya kutaka kukuzuru wewe, bali ninachokitaka ni kutumia uwezo wako ili kukamilisha kazi yangu.
Oh, na kama nikisema sihitaji kushirikiana na wewe katika jambo lolote?
Unadhani ni rahisi kukataa kufanya kazi na mimi? Sawa, kama utakataa, hicho ndicho kitakachokuwa kifo chako.
Kazi gani unataka nifanye kwa ajili yako?
Nahitaji ufanye ramli ya kuniangalizia hazina yangu popote pale ilipo, maana nahitaji haraka sana.
Oh, na kama ikitokea nimeshindwa kujua ilipo?
Sihitaji kujua neno kushindwa. Naomba haraka sana. Nahitaji kujua nyota yake ya bahati iko wapi.
Sawa, nitafanya hivyo.
Nini umetambua?
Hazina haipo kwa Mzidori. Tena kuna mtu amekabidhiwa.
Ni nani huyo?
Bado sijamjua, ila anaonekana ni hatari sana.
Hakuna cha hatari. Nahitaji kumjua haraka sana.
Wewe nitafutie matatizo.
Sijamjua huyu mtu ambaye amezishikilia hizi nguvu, ila kila nikiangalia inaonekana ni mtu mwenye akili nyingi sana na maarifa ndani yake.
Sawa, nataka kujua tu wapi ilipo. Hayo mengine nitayajua. Kingine, nahitaji kujua wapi Mzidole alipo, maana nina kisasi naye.
Mzidori yupo katika milima ya Ubizungwa, na huku ameenda miaka mingi sana, zaidi ya miaka 20, na yupo kwa ajili ya kupumzika, na hii ni kawaida yake, na muda si mrefu atarudi kwa ajili ya kuchukua nguvu aliyoikabidhi. Tena ataipeleka mbali zaidi, maana ni hatari sana kwa binadamu mwenye tamaa.
Kabla hajaamka, basi mimi nitakamilisha mpango wangu.
Ha, mambo gani haya? Ah, wewe mimi siwezi nikaenda pale, anarusha mapopo bawa. Ah, huyu baba ana tabia mbaya, huyu mganga, siwezi kwenda kwa baba. Ah,
Wewe
unaniita mimi baba? Ah, mimi nilikuwa napita pita tu kuangalia kuku wangu hapa kama kapita.
njoo hapa.
Naam.
Unaweza kuniambia kilichotaka kukukimbiza hapa?
Ah, unajua nini mganga? Unajua mimi macho yangu mganga hajazoea kuona vitu vya ajabu. Nilipofika hapa nikaona kama popo bawa anataka kuruka. Sasa nikaona ya nini? Ya nini mimi niuponze? Nikaona bora niondoke tu mganga.
Sasa basi, hicho ambacho ulichokiona, ukithubutu kumwambia mtu yoyote, nitakufanya kitu mbaya, tena nitakukatisha mauno, mashariki, magharibi, kusi, kaskazini.
Mama, hiyo mbaya sana mganga. Alafu mganga, wewe unaonekana una tabia mbaya wewe. Huyu ndugu yako Batazari
We,
kwani baba anataka nini tena? Si nishamwambia mimi sitaki, sitaki tena, au anataka kunilawiti, anataka kutumia ujana wangu vibaya, mimi sitaki.
haya, ongea shida yako iliyokuleta hapa.
Mganga, unafikiri mimi nina shida? Basi ni ujinga ujinga tu umenileta hapa, ila kwa dalili hizi nilizoziona mganga, bora tu niondoke nyumbani, sitaki tena. Mimi naondoka mganga, uwe na siku njema.
Wewe, inavyoonekana wewe umefuata dawa ya mapenzi.
Umejuaje mganga? Kumbe niko kwa mganga. Sasa mganga, huyu utakuwa mwanangu wa faida. Kiukweli mimi ndio nilikuwa nataka dawa ya mademu. Unajua mganga, unaponiona hapa sijawahi hata siku moja kuwa na mademu. Yaani mademu wote ndio wananikataa. Mtaa mzima mtaani kwetu kwa Mbiku wamejaa mademu, lakini kila nitayemtongoza ananikataa, ananiambia oh, mara wewe black, mara una hela, ananikataa. Kuna mwanangu mmoja anaitwa 45, ana ndevu, ana hata hela, lakini muda wote wao mademu wanamkubali. Kwa nini mimi? Why mimi? Why kicheko? Mganga, help me, nisaidie. Hii.
Sawa, utayaweza masharti?
Mganga, mimi shababi nisiwezi masharti, nataka mademu. Wewe ni gesha lolote, lakini tu nisiwe la kuua. Lakini haya kuvunja nazi, kwenda kulala makaburini, kwenda kuoga njia panda, mimi naoga, naweza kukaa uchi, naoga. Mi mwema, mimi wa binadamu sina, mimi nalana. Oh, mganga, kuwa serious basi. Kwa hiyo mademu, mimi nikajua unakuja na dawa, unga unga nini nini elizi. Sasa iko kweli mimi nitapata mademu, nitakubaliwa kwa sio kwanza naongeza noksi hapo mganga.
Wewe unataka mademu, hutaki mademu?
Mimi siwezi nikachukua kijiti bwana.
Nitakukatisha mauno. Umekuja kunijaribu.
Basi na wewe utamini mganga.
Hiyo unatakiwa ule. Na utakapomuona huyo ambaye wewe unamtaka, ukizungumza naye chochote.
Kweli mganga, usiwe kama 45 mzee wa nyambo unaniongopea. Basi kijiji. Vipi? Good day, good day.
Samahani kaka. Shikamoo.
Marahaba. Ulikuwa una shida gani?
Mimi hapa mjini sina ndugu wala wazazi. Nilikuwa naomba unisaidie hifadhi tu na kazi.
Mbona mimi sina kazi na wala sina sehemu ambapo naweza nikakuhifadhi wewe. Unaweza kutafuta sehemu nyingine tu. Haya, twende nyumbani.
Vita tayari imeshaingia hapa. Huu tipo kafata nini?
Oh, kumbe ni wewe. Sasa naomba hii vita iwe ya kimya kimya, usipige hata fujo. Nataka niuone uwezo wako ulionao kupitia hiyo nguvu iliyopo ndani yako. Tulia mtoto, huu mchezo hauhitaji makelele. Kimya kimya, utafurahi.
Sahau kupata kitu chochote kutoka kwangu. Zaidi ya yote, jiandae kuacha ndala. Kwa hiyo anko anamuona kama binti mdogo, kumbe. Oh, umeamua kucheza na akili zao. Sasa mimi hutaniweza.
Vipi? Mbona umesimama karibu? Sorry kwanza nimepita bila kukuona, na huyu mgeni wetu tutakuwa naye hapa kwa ajili ya kusaidia kazi ndogo ndogo hapa nyumbani. Sawa? Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Kabula.
Oh, sawa. Anko, nadhani umemsikia. Anaitwa Kabura. Kwa hiyo muishi kwa upendo sana. Haya, twende nikakuonyesha sehemu ya kupumzika kidogo.
OREPHA, mtoto wa nuru, yupo hapa nasi, anaangaza
Hivi huyu wangu ana akili kweli? Hajui kama ameniletea balaa.
yetu, analeta mwanga sasa, giza linapotea pale.
Ni muda sasa wa kuleta amani kwa wanadamu na dunia nzima kuishi kwa furaha. OREPHA, OREPHA. Hevuti okozisu verano migojo na videre debure manolo son.
Vipi, ndio unaondoka?
Yeah. Naondoka kwa sababu ni muda wa kwenda kazini.
Hivi hauoni kama kuna vitu haviko sawa leo?
Kuhisi vipi yani? Mimi najihisi niko sawa, wala sina tatizo lolote lile.
Kuna vitu vile vinanichanganya. Kitu cha kwanza, sijakuzoea kuondoka bila kuniaga. Kila siku unaondoka unaniaga mke wako ndio unaenda kazini. Na kitu cha pili, huyu binti uliomleta humu ndani ni nani? Eh? Hivi unajua mimi najenga picha gani kwenye akili yangu? Eh? Najua labda umezaa na mwanamke mwingine huko umeniletea mtoto tu sasa hivi humu ndani. Kitu cha pili, huyu binti akipata matatizo humu ndani, mimi nitampeleka wapi? Na je, ungerudi mimi ungekuta nishamfukuza huyu mtoto?
Samahani sana. Samahani kwa hilo. Hapa kuna sehemu nawahi. Inabidi nifike kazini haraka sana na kuna mtu ananisubiri ili aweze kunipa document niipeleke sehemu. Alafu kuhusiana na mtoto wa kike, mimi nimempa msaada na nimeamua si vibaya kumleta hapa nyumbani kusaidia kazi ndogo ndogo za hapa na pale.
Siku nyingine unanipa taarifa. Umenikwaza sana.
Nisamehe kwa hilo kipenzi. Kwa hiyo haitojirudia tena. Sawa?
Sawa, kazi njema. Mwangalie kwanza. Mtoto mdogo umekaa hapo unasikiliza maongezi ya watu wazima. Kwa hapo ulikuwa unasikiliza nini? Na kuuliza ulikuwa unasikiliza nini?
Mganga kijiti wala kichungu. Sasa mrembo anakuja uligande hapa, ataniita mwenyewe. Ndio handsome boy bwana.
Ina maana hajaniona au? Ah, hizi dharau. Wewe dada, wewe. Ah, samani dada, mambo?
Poa, sema shida yako.
Leo kazi ipo. Sawa, acha tu niseme shida yangu. Kiukweli nilivyokuona unatoka kule unakuja huku, haki ya Mungu wa nani, moyo wangu ulilipuka puu, ukaenda Irani, Marekani, Japani, ukarudi. Kiukweli mimi nimevutiwa na wewe, na nikiangalia huo mdomo wako kama umechinja kuku kwa mdomo, haki ya Mungu mwenzio mimi nimepagawa. Dada, nakupenda, I love you nyanga nyanga, nipo tayari kukupa kila kitu, hadi makengele mimi nakupa.
Kwa hiyo kunisimamisha kote unataka kuniambia kitu hicho tu basi.
Leo kweli hapa kazi ipo dada, yani kama ukinikubalia wewe ndio utakuwa mwanamke wangu wa kwanza. Mimi tangia nizaliwe, haki ya Mungu, sijawahi kumiliki mwanamke. Wewe ndio utakuwa mwanamke wangu wa kwanza. Alafu chengine kilichonipagawisha, nimeona huo mfantomu. Ah, nimepagawa haki ya Mungu. I love you, nakupenda, nitakupa kitu chochote unachokitaka. Aya, shakubali. Sasa mrembo, twende tugeto basi, twende ukanisafishie safishie, ukanifulie nguo kidogo, maana nguo zangu chafu, si unajua tena.
Sawa.
Let's go, let's go get abuju buju. Baki nenda kupiga staili za scorpion yule baki. Nakuja.
Nikusaidie nini?
Nimezunguka sehemu nyingi sana ili kutafuta kazi.
Kwa hiyo umezunguka kote ukaona hapa ndo kuna kibango kwamba tunatafuta wafanyakazi wa ndani, si ndio hivyo?
Hapana,
Ila
ni katika utafutaji tu wa riziki.
sihitaji mfanyakazi, humu ndani amejazana watu natafuta sehemu ya kuwapeleka. Upo
Hapana dadangu, hamna kazi yoyote ambayo utanipatia. Hata kuosha vyombo pia naweza.
wewe? Hebu kuwa muelewa, sihitaji wafanyakazi, nafasi hakuna. Hebu toka.
Mimi nadhani wiki hii ndo tutakuwa na safari. Kwa hiyo anza kujiandaa mdogo mdogo, kwa sababu nyinyi mlioa kutoka kwenu huwa ni matatizo sana.
Hakuna shida yoyote mbona. Ukitaka kufurahia ndoa kaka, hakikisha umempata mwanamke mwenye akili timamu na mwenye kujua nini maana ya maisha. Kwangu mimi nikitoka, mke wangu wala hana shida, yaani anajua mumewe anaenda kutafuta.
Sawa, mimi nadhani tusipoteze muda, tutaonana baadaye au kesho, maana nao naenda kuona kishtobe wangu kula kile kitumbua kisije kikaingia mchanga.
Nakujua wewe, ila angalia, ipo siku moja utakuja kula kitumbua chenye mchanga. Oho.
Mimi hata kikiingia mchanga nitapangusa, nitakila, hakuna shaka juu yangu.
Haya bwana, kazi kwako mzee.
Kwa hiyo wewe umekuja hapa kustarehe ama?
Yaani umekaa tu mwenyewe hapa kwa raha zako. Ninavyojua mimi, wakati mjomba alikuwa anaongea, nilisikia kwamba wewe hapa umekuja kufanya kazi za ndani. Sasa unavyokaa hapa na kushangaa sikuelewi.
Sikia nikwambie wewe, hapa sijaje kufanya kazi zenu hizo. Nimekuja kwa mission moja tu. Naomba hazina yangu.
Hazina? Hazina gani hiyo? Labda nikwambie kitu kimoja tu. Hapa haupati chochote. Na kama unaweza, sogea nikuonyeshe.
Kuna nini hapa?
Hamna kitu anti.
Mbona mnaema hivi?
Tulikuwa tunacheza tu anti. Si unajua tena sisi tuna michezo mingi.
Oh, sasa mimi natoka. Mjomba wenu akiwahi kurudi, mwambieni nimetoka, lakini sitochelewa kurudi, sawa?
Sawa anti.
Orepa, mtoto wa nuru.
Na wewe una bahati.
Kazi bado. Lazima nikuonyeshe kama mimi ni nani.
Poa Ekolo. Wewe unapita hata bila kusalimia Ekolo. Wenzako wote wakipita hapa lazima watoe hai, watoe saluti kwa mkubwa ndo apite. Wewe unapita kikolokolo tu.
Ha? Kwa mikolo? Wewe, mimi mwenyewe namba. Afu kitambo na wananijua hapa. Oya. Niko ftawa.
Ah, we namba. Kwa hiyo unaweza kusebenza. Tusebenze basi. Ah?
Tunatakiwa tuzungumze tu. Wauni waga tunazungumza. Kusebenzana kazi gani hiyo mzee?
Ah. Ah, fanya hivyo, fanya maungaji. Ungas.
Unga mzee mpaka tuwe na senti hapa tuna dukani tukanunue.
Ah. Ah, kwa hiyo unajiita namba alafu kusebenza hujui, kuunga hujui. We koro.
Kwa hey, bro. Aida. Bro, utaniua mzee.
Ah, ndio ulicho nacho. Toa.
Sawa bro, sawa, sawa. Ngoja basi naangalia mwenyewe bro.
Eh? Majani? Ni ya nini? Toa. Eh? Na hiyo ya nini? Eh? Hiyo.
Eh. Ah. Hapa hii nikiwaga waga kikaga geto na msanusa napata steam. Mambo yetu chooni yale. Si unajua tena blaza vijana.
Hi? Kumbe lofa eh?
Eh?
Hii? Umwenzenu vipi huyu?
Ungaseseni hasa atembea na ya ndani ya nini? Kumbe ukolo rusha steam.
Wewe umefikaje hapa wakati nimepita hapa hapa wewe haupo?
Hamna anko, mbona mimi nilikuwepo hapo nje na wakati unaingia mimi nimekuona.
Sasa umeniona vipi wakati nimepita hapa hakuna mtu yoyote yule? Eh? Mbona kunichanganya akili yangu?
Nilikuwa nimekaa hapo.
Sawa. Siku nyingine usifanye hivyo. Ukimwona mtu anapita bora umshtue au kumsalimia. Siku nyingine utamdondosha mtu kwa pressure. Sawa?
Nimekuelewa anko. Lakini anko, mimi tangia asubuhi sijala na hapa nilipo nina njaa sana.
Kwa nini hujala wakati humo ndani kuna kila kitu?
OREPHA aliniambia chakula kimeisha.
Chakula kinaisha vipi? Eh? Na bajeti yote ishatoka humo ndani ya watu wanne, na sisi tunaishi humu watu wanne. Okay, sawa. Wewe niingie ndani nijue namna gani ya kufanya wewe ule.
Sawa anko.
OREPHA, kwa nini umemnyima chakula mwenzio? Na kwa nini useme chakula kimeisha ndani alafu chakula kipo kingi? Hebu nisikilize kitu kimoja. Mimi katika maisha yangu simpendi mtoto mwenye roho mbaya. Na ndio maana siku zote nakufunza maisha mazuri, na kufunza uwe na tabia nzuri, na kufunza uwe na maisha mazuri. Kwa hiyo sitaki uishi kama mnyama anavyoishi. Mnyama siku zote hana huruma, binadamu ndio ana huruma. Kwa hiyo inabidi uwe na ubinadamu.
Lakini anko,
Sitaki kusikia chochote kile. Nachohitaji mimi, ninyi muishi kwa amani na upendo, na kila mtu amuelewe mwenzie nini anakihitaji na nini anakitaka. Alafu mimi sijakulea hivyo, na wala mama yako hakuwa na hiyo tabia hata siku moja. Kwa hiyo inabidi uige mifano, usiishi kama watu wengine wanavyoishi. Kuanzia sasa hivi sitaki kuona tofauti ya mtu yoyote humu ndani. Kama umechoka basi unaweza ukaondoka. Kila mtu anaweza akajitafutia maisha yake, na mimi sitaki tufikie hivyo. Kwa hiyo nataka muishi kwa amani na upendo. Sisi tuelewana?
Sawa anko, tumekuelewa.
Ndio anko, tumekuelewa.
Eh, halo. Vipi? Kwema za huko? Huku tuko salama, sijui nyinyi. Kashaanza kulalamika. Kwani huyo mzee ana shida gani? Basi kesho kutwa mimi nitamtumia hiyo pesa.
Dada, dada.
Hivi wewe, hiyo ni heshima gani kumsomea bosi wako anaongea na simu?
Hapana dada, naomba unisamehe.
Nikusamee nini? Unamkuta mtu anaongea na simu, umekazana dada dada dada, anasema shida yako haraka.
Nilikuwa nakukumbusha tu, vitu ndani vimeisha.
Hii kumbe chizi eh? Kwani kila kitu ndani unanikumbushaga wewe? Kwani mimi sijui majukumu yangu? Hem, toka hapa. Mijitu mingine bwana, kwa kuharibiana mudi.
Mimi nadhani kila kitu kipo katika mstari, hakuna kilichobadilika.
Yeah, mimi nafikiri ni wakati sahihi wa kupeleka document ili kufikisha mzigo.
Bila kupoteza muda, unaweza kupeleka, kwa sababu mimi leo siko sawa kabisa.
Basi sawa, acha mimi niende, tutawasiliana kaka.
Chao. Hakikisheni mzigo unakuwa katika mikono yenu.
Usiniue! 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 Usiniue!
Vipi anti, kuna shida?
Hasina. Mimi niko sawa tu. Subiri niingie ndani nikapumzike.
Sawa anti. Vita uliyoanzisha ni ya Israeli na Irani. Sasa utanieleza kwa nini unaingilia ngome ya Mwirani, alafu nitakufundisha namna ya kuishi na watu.
Hakuna panya yoyote anaweza kunitisha mimi humu ndani hata mara moja. Na ukitaka kuliona hilo jaribu, na ukitaka vita isiendelee, nipe hazina yangu.
Hazina upati na humu utaondoka tu. Nitakufanya kitu kibaya. Haraka, toka kwetu.
Huna mamlaka ya kunifukuza humu ndani, yaani natamba na nitaendelea kutamba tu.
Yaani dunia sio kwa nini imeumbwa inazunguka zunguka. Inazunguka ndio maana sisi pia unakuta akili zetu zinazunguka zunguka hazitulii, yani walu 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 walu. Afu maisha mjini yamekuwa magumu kweli. Yani sasa hivi ningekuwa zangu kijijini Kongo huko, ningelima hata mpunga kwenye lile bonde, kwenye mradi ule, mradi wa serikali ule. Ningelima mpunga mimi, ningepata mpunga mimi, ningepata mchele. Ah. Sasa nawakumbuka kinoma wanangu wa Kongo kule. Huyu kaja na nani tena?
Oya, we vipi kwani mbona hivyo?
Oa dade, unazingua najua. Wataka kuniaibisha. Baby, kwa mbili mbili. Si unajua yani huyu jua likiwa kali tu basi naye something's wrong problem. Wewe choma ndani, nataka niongee naye kidogo. Oya, sasa ndo nini wewe? Unataka kunizalilisha mbele ya mchumba, ndo nini sasa?
Hujanipanga. Sawa, mimi wewe hujanipanga, yani umeshoka kunipigia simu kuniambia bwana mazingira huko andaa kama ni mpira nini, andaa. Wewe mimi hujanipanga.
Wewe nikupange wewe nani? Wewe nani mpaka mimi nikupange? Umekuwa labda NIDA au kituo cha polisi au sehemu ya habari au kwa mjumbe nije kutoa taarifa. Oya dogo, usiniingilie katika njia zangu, sipendi.
Ndio maana kila siku huwa nakwambia kwamba mwanangu wewe sio namba. Sio umeelewa vizuri. Wenzako nyumbani kwetu kule Kisaki kule Mvua kule Mkongwa wana uaga tunakubalianaga. Umeelewa? Kidege joni kikijichanganya kama kawaida, masela watu sita watu saba kama kawaida tunakula. Tunakulaga tunapiga mande baridi barafu. Lakini mwanangu wewe jau.
Sasa unaona, sio Masaka, sio Masaki. Sasa huyo sio wa huko, yule mtoto wa Masaki. Sio Masaki ya huku shamba, ya huku town. Yule babake ni waziri, waziri tangia mwaka 1999 huko. Alikuwa waziri, babake waziri. Na hapo unapomuona huyo mtoto kafungwa GPRS.
Wewe.
Yani hapo muda wote unaweza kukuta defender hapo range zimepaki hapo kwa babake.
Mama yangu we. Ha, kwa babake mtoto wa waziri. Wewe mwanangu. Mbona upo kwenye hatari mshikaji wangu? Mtoto wa waziri kaja geto mwanangu. Ah, umempataje?
Unajua mimi siku hizi kuna level nimevuka. Alafu wewe baba yake mimi mshikaji wangu kindaki ndaki ananikubali ile ile. Si unajua nikamwambia nataka nikamtembeze mwanao nyumbani kwetu, akaniambia kicheko, don't worry, don't stop reggae. Go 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 to here.
Ah, wewe fanya hivyo basi, kama vipi nini? Tule wote.
Wewe mtoto wa Masaki nakula peke yangu. Tukipata chura Mbagala utumbo ndizi ndio tutakula wote. Wa Masaki nakula peke yangu.
Mbona vitu vyote tukipika hapa tunakula pamoja mzee, kwa nini hiki tusile pamoja?
Au wanakuaga utumbo ndizi UTI aka gono sugu. Huyu wa Masaki nakula peke yangu. No share, no collaborating, no stop reggae. Okay? Stay here. Don't worry, it's come my way. Fala juu kaka kaka.
Wewe ingia na mimi naingia.
We, jichanganye, nitakuharibu. Sitaki chobo katika show zangu.
Huwezi kula peke yako mtoto wa Masaki.
Uone sasa kama utakula. Oya, oya. Wewe vipi? Wewe baba vipi? Jishikilie basi hata kidogo.
Oya, oya mwanangu kicheko. Oya mwanangu. Oi. Oya mwanangu. Sikiliza kwa kitu kimoja mwanangu. Au sio? Sikiliza, fanya zamzamu. Wewe unapiga unatandika unatandika, unatoka unaniachia mimi naingia. Kama vile tunavyofanyaga wauni ndio tunavyofanyaga hivyo. Wewe muuni.
Oya, oya. Labda nikutaarifu, mimi sio muuni, mimi ni mstaarabu. Sitaki show. Alafu watu sasa tunataka tupumzike. Hatuhitaji makelele. Tuna show nzito. Umenielewa sijui?
Mijitu mingine bwana. Tokea lini yeye sio muuni?
Taina, Taina, vipi? Mbona umeshtuka kiasi hicho? Kuna tatizo?
Hapana, niko sawa, ila tumekuwa kwenye mawazo sana.
Hapana, Wewe wala hauko sawa. Mimi nakujua fika, yaani A mpaka Z, wala hauko sawa, kwa sababu katika ile nyumba hujanipa sababu yoyote ya sisi kuhama, ila bado nimekusikiliza. Sasa kama kuna shida yoyote, ni bora uniambie. Nimekuhamisha kule, nimekuleta hapa kwa sababu akili yako tu iwe sawa. Sasa kama kuna shida yoyote, ni bora uniambie mama yangu, nijue namna gani ya kuweza kuitatua.
Hapana, niko sawa. Vipi kazi zako zimeendaje?
Sawa, mimi kazini pako fresh, wala hakuna shida yoyote. Namshukuru Mungu, kazi zinaenda na zinasonga kwa wakati. Pia kama hauko sawa, ni bora ukapumzika tu ndani.
Sawa.
Wewe unatoka wapi saizi? Naongea na wewe, unatoka wapi?
Nilikuwepo pale kwa rafiki yangu.
Umetoka kwa rafiki yako. Hivi unahisi unaweza kuniongopea mimi? Eh? Naongea na wewe, unahisi unaweza kuniongopea? Umekuwa bubu sasa eh? Sawa. Sasa sikiliza nikwambie. Kabla ya kuingia ndani, kwanza nenda katoe hayo madude yako ndio uingie ndani. Uoge kwanza ndio uingie ndani. Hakuna kuingia ndani bila kuoga. Toka. Wewe sio huku. Toka. Mbavu. Anajifanya mjanja eh? Sawa. Nitamuonyesha.
Vipi, mko poa?
Tuko poa anko.
Mlikuwa wapi? Mbona nimerudi nyumbani hapa sijawaona?
Hamna anko, si tulikuwa tu hapo nyuma tunapiga stori.
No. Basi sawa. OREPHA, na lile jambo lako liko sawa. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote nitakupeleka uanze shule. Si tumeelewana?
Sawa anko, na mimi nazidi kukuombea dua ufanikiwe. Nia yangu ni kwenda shule tu.
Sawa. Na wewe wakati wako ukifika nitakupeleka tu shule. Tumeelewana?
Usijali anko, mi hata nisiposoma kwangu ni sawa tu. Nia yangu mi nifanye kazi zako za hapa ndani, nikuridhishe tu nafsi yako.
Kwa hiyo ina maana wewe upende kusoma shule? Ah, sorry. Sorry kama nitakuwa nimekukwaza labda.
Samahani, yaani ulivyopita tu pale nilikuwa nataka kupiga mswaki, nimeacha. Yaani tu mwendo wako na uzuri wako umenichanganya. Wewe mzuri unajua. Yaani jinsi ulivyo kama hujazaliwa umeshushwa. Ukitembea unanyata. Sasa kama utojali, jua mimi ni mwanaume rijali ambaye nimeamua Kujiamini kutoka kule kukufuata duniani sasa hivi wamebaki wachache. Wengi sasa hivi waoga. Nisaidie namba yako ya simu.
Mwendawazimu wewe. Hivyo unajielewa vizuri? Yaani ukijiangalia juu mpaka chini, unaweza kutoka na mimi kweli? Sasa sikia nikwambie. Next time ukinisimamisha uwe na maneno ya kuongea, sio upumbavu wako. Na kama huna kazi njoo nyumbani kwangu, nitakupa hata kazi ya kuosha vyombo.
Kwa asubiri, umesemaje? Mimi mwehu. Sura mbovu, kufa utaki.
Mke wangu, mbona kila siku haupo sawa? Kuna shida gani?
Hapana, niko sawa tu mume wangu.
Mimi nachukia sana unavyoniambia uko sawa alafu hauko sawa. Mimi nakujua, na kama kuna shida ni bora uniambie mapema tu. Sasa ukiendelea kuwa hivyo kimya, unakuwa mnyonge, unakuwa hivyo, hata mimi unanichanganya.
Hapana, niko sawa.
Sawa, mimi natoka kidogo. Kuna nyaraka za watu inabidi nizifikishe sehemu husika. Kwa hiyo nadhani tutawasiliana baadaye.
Sawa, nimekuelewa.
Kwaheri, ubaki salama na ushinde salama.
Sawa, kazi njema.
Nimefikaje hapa?
Wewe ni mtoto mdogo sana, na nilichogundua kwako, unajifanya una mabavu, kumbe hauna chochote. Na hili nimekupa funzo dogo sana, ili ujue namna ya kuishi na watu.
Nilijua tu ni wewe. Asante sana kwa challenge yako, ila hii challenge ulionipa ni ndogo sana. Naiona juhudi yako na ninaona unavyoongeza juhudi siku hadi siku, lakini hizo jitihada zako zitaishia ukingoni. Yaani nitakufundisha adabu ambayo wazazi wako hawajawahi kukufundisha hata siku moja. Mshenzi mkubwa wewe. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Wewe ni mtoto mdogo sana, na ndiyo maana umeshindwa kujilinda usiku, na leo asubuhi umeamkia hapa. Na labda nikwambie tu, hauna uwezo wa kunifanya chochote.
Ah, sina uwezo eh? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Umenikimbia eh? Na kufuata huko huko nyumbani.
OREPHA, mtoto wa nuru, yupo hapa nasi, anaangaza, anatembea kati yetu, analeta mwanga sasa, giza linapotea pale anaposimama.
We baba wewe.
We katoto, umetumwa eh? Mbona mnapenda kuharibu kazi za watu zenye za intelijensia na mambo yake yale ya kawaida eh? Mimi nipo katika harakati zangu hapa za ulinzi shirikishi, we shobo nini?
Hivi ndo mnavyofundishwaga eh? Unajifanya mlinzi shirikishi ili kuanza kuchungulia katika madirisha ya watu, si ndio? Kwa jinsi ninavyokuona utakuwa una akili timamu.
Mtoto wewe utakuwa umetumwa uje kunikosea mimi adabu. Yaani unaniambia kwamba mimi sina akili timamu? Unaniambia kwamba mimi chenga kidogo, yani kwamba minara haifanyi kazi vizuri? Ah! Sasa nasema hivi, mimi nataka nikuadabishe, nataka nikufundishe adabu, alafu uende ukaseme nyumbani kwenu kwamba kuna lijitu moja nimekutana nalo linaitwa Mkamba kutoka Morogoro huko Kilombero Ifakara, limenifundisha adabu. Mimi ndo Mkamba, nataka nikufundishe adabu.
Wewe umetoka wapi? Maana mimi ndo mtu wa kwanza kuamka na kufungua huu mlango leo.
Mimi ndo mtu wa kwanza kuamka. Nilikuwepo nje napunga upepo.
Umetoka nje kupunga upepo? Mimi jana ndo mtu wa mwisho kufunga mlango na ni mtu wa kwanza kabisa kufungua mlango. Umepita mlango gani?
Mbona mimi nilipita hapa hapa? Labda wakati natoka OREPHA alifunga mlango.
Oh, sasa sikiza nikwambie. Hii nyumba yangu nilivyoiacha ndio niikute hivi hivi. Mwambie na mwenzako mpike chakula mumwekee na mjomba wenu. Sasa nirudi nisikie kuna ugomvi aina yoyote humu ndani. Sawa?
Sawa.
Maisha haya sijui yakoje. Kuna wakati mtu unapambana kwelikweli yani, lakini upati kile unachokipambania. Unakimbizana nayo kwelikweli, lakini ukipati kile unachokikimbiza. Halafu walimwengu sijui wanataka kitu gani. Unakuta sometime moja ukiwa mpole sana kwao shida, ukiwa mkorofi kwao pia shida. Nimeamua kuishi maisha yangu. Sawa bwana, sitaki kupola cha mtu, sitaki kutapeli cha mtu, naishi maisha yangu. Lakini mwisho wa siku bado mtu anakuzingua. Se, hebu angalia huyu jamaa wangu eh? Nimemstiri, nimempa chumba eh? Anaishi tu kwangu Stoloway Kitonga, lakini kunipigia pasi tu kwamba na mimi nipate demu kama anavyopata yeye, kwa sababu yeye kajaliwa mdomo mzuri, akitongoza watoto wa kike wanamuelewa, anashindwa kunipatia mimi pasi. Wakati mimi nimempigia pasi, anakaa kwangu Kitonga tu fresh, yani kila kitu fresh, lakini anashindwa mimi kunipa pasi. Oa, mimi si ndo Mkamba from Kilombero kidogo basi Kidodi eh? Kilosa Kilosa kule wote wananijua, si ndo manake? Nitamuonyesha kicheko, Nitamuonyesha show kwamba mimi ni nani. Kama atashindwa kufanya hivyo, nitamuonyesha show.
Hayo ndo nayopitia kwa sasa, na kipo kingine ambacho kinanitia wasiwasi zaidi.
Kipi hicho?
Nimeota njozi unanikimbiza na huku ukidai hazina yako. Ndio kitu ambacho kinanichanganya. Ni hazina gani ambayo unazungumzia?
Makubwa, wewe na hayo mambo wapi na wapi? Au kwani kuna tabia ya kulisi mikoba?
Mkoba wa nini mimi? Kiufupi hata kwetu mimi sijawahi kusikia wala kuona hayo mambo, shoga yangu.
Hapa itabidi tufanye jambo.
Jambo gani?
Shogangu, inabidi nikupeleke kwa mganga. Haina namna.
Anatembea kati yetu, analeta mwanga sasa, giza linapotea pale. OREPHA, mtoto wa nuru, yupo hapa nasi, anaangaza.